Amen. Amen. Haijalishi vitu vimeharibika kiasi gani, uchumi umeharibika, ndoa imeharibika, kazi imeharibika, yeye ni mfinyanzi, ni kama ambavyo anavyofinyanga. Vile mfinyanzi alivyofinyanga, vyote vilianguka kwenye mikono yake, viliharibika mikononi mwake, lakini bado aliviangalia. Anajifananisha na mfinyanzi, anafinyanga, akishaona picha mbaya anaharibu, anatengeneza tena. Muache atengeneze na afinyange maisha yako yawe kama anavyotaka. Acha kumsaidia Mungu. Kuna watu matatizo yao hayawi soft kwa sababu wanafikiria ni mjomba atakayenisaidia, ni binamu atakayenisaidia, ni dada atakayenisaidia. No, ukishaweka namna hiyo, Mungu anakaa pembeni kwa sababu achukuliani utukufu na mtu. Tuko sawa? Ni wangapi unamsaidia Mungu? Ni wangapi unasaidia, unataka kusaidia upako kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi? Mungu asaidiwi, anabakia yeye peke yake kwenye kila kitu. Kwa hiyo lazima ujifunze kwamba Mungu, hili sikusaidii, hii biashara sikusaidii Mungu. Tena unaweza kumfanyia akacheka, naambia Mungu, hii nimekukabidhi, unajua wewe ni wa kwanza na hebu ifanye, ukishindwa nirudishie. Unafanya na anacheka, anasema nashindwa kweli. Ukienda ukirudi kesha maliza. Mchapie Bwana Yesu makofi. Hasaidiwi na chochote kabisa. Mwambie mwenzako usimsaidie Mungu, hata kama mambo yameharibika usimsaidie, hata kama vitu vimegoma usimsaidie, hata kama uchumi umekwama usimsaidie, muamini. Sawa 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 sawa. Hautafanya vizuri zaidi yake, wewe sio bora zaidi yake. Amen, amen, amen. Nimesema nani alimsaidia Mungu wakati wa uumbaji? Si peke yake tu aliamua kucheza na ile mechi peke yake. Wewe kwa nini unataka umsaidie? Mwache afanye anachotaka kwenye maisha yako, utaona utukufu mkubwa. Njia zake si njia zetu, wala mawazo yake si mawazo yetu. Tatizo sisi huwa tunataka kufanya, tunataka kumwambia Baba, niko hapa, njoo, njoo. Unatoa pale, njoo hapa Baba, njoo, njoo, njoo. Mungu akiwa kule anasema siji, siji. Kwa nini uji Mungu? Nilisema pale nilipo ndipo mtakapo kuwepo, sio pale ulipo wewe. Pale ulipo wewe siji, siji. Ni mangapi mnamuita Mungu kwa ajili ya mambo yenu na sio mambo yake? Kwa ajili ya mapenzi yenu, sio mapenzi yake. Kwa ajili ya njia zenu, sio njia zake. Kwa ajili ya mipango yenu, sio mipango yake. Ni mangapi? Ndio maana unaona hakuna majibu, hakuna matokeo. Kwa nini? Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia tuishi maisha ya mbingu, sio maisha yetu. Tufanye kitu cha Mungu, sio kitu chetu. Tutembee kwenye njia zake, si njia zetu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ukiamua kujisalimisha namna hiyo, imefika hatua siombi, naambia Mungu, cha kwako nionyeshe, cha kwako nifunulie, cha kwako nisaidie, niko hapa kwa mapenzi yako, sio yangu. Hawa watu ni watu wako, si watu wangu. Mungu nisaidie, nisiwatengeneze kwa sura yangu, niwatengeneze kwa sura yako. Mungu nisaidie, nisiwe kiongozi wao, wewe ndio uwe kiongozi wao. Mungu nisaidie, nisiwafanye kuwa wa kwangu, Wafanye kuwa wa kwako. Mungu akishaona namna hiyo, anatikisa, umemwachia mpenyo, anaanza kufanya kama apendavyo yeye, si kama upendavyo wewe. Mchapie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi, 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 hayatoshi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo chukua nafasi ya kwanza katika maisha yangu, chukua nafasi ya mwisho katika maisha yangu, nisaidie niyajue mapenzi yako na niyaishi mapenzi yako, wala sio mapenzi yangu. Umenileta mimi hapa duniani niyafanye mapenzi yako, sio mapenzi yangu. Nitembee kwenye njia zako, sio njia zangu. Niende kwenye mapito yako, sio mapito yangu. Ee Yesu, ondoa umimi ndani ya maisha yangu, nipe kukuona wewe na njia zako na mapenzi yako popote pale katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanataka kula? Msosi una shida, chakula kina shida, msosi una shida. Naenda kwenye Biblia, Yesu anaambiwa, mwalimu, karibu ule. Anasema chakula nilicho nacho ndicho hichi, niyafanye mapenzi yake, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo anasema ukifanya mapenzi ya Mungu, kula ni lazima. Jamani, rudini kwa Mungu, rudini kwa Mungu. Kama mnataka kuona mabadiliko, acha njia zenu, acha mipango yenu. Usichukue mtu ndio kampeleka kwa Mungu, hana habari naye. Tafuta wa kwako ambaye Mungu anakusudia. Usisumbuke, tafuta kwanza cha kwake, alafu cha kwako kitazidishwa. Amen. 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 Kwa hiyo unapata nini? Unapata wazi ya kwamba kumbe ninapaswa kung'ang'ana kwamba Mungu, nipe kujua cha kwako, nipe kufanya mapenzi yako, nipe. Yeye ni Mungu, anaweza akatoa njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye ni Mungu ambaye njia zake si zetu kabisa kabisa, ni tofauti kabisa. Tafuta njia zake ili maisha yako yawe juu. Amen. Kama mbingu na ardhi vilivyo mbali, ndivyo hivyo hivyo njia zake zilivyo mbali na sisi. Mtu anayetaka kutembea juu ya kila changamoto ni anayetembea kwenye mawazo ya Mungu na njia za nani? Huyu atakuwa juu zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona sasa watu wananyonga muda unakaribia kuisha. Unanyonga muda, watu wanapeleka muda mbele, na hata sijaanza kufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalizie na mstari mmoja, alafu tusome Mwanzo 1:1, alafu tumalize. Turudi kule tulipotoka. Some.
Mwanzo 1:1.
Yes.
Hapo mwanzo Mungu.
Hiyo biashara sasa hiyo Biblia sasa kama ni nzuri. Biblia inasema hapo
Hapo mwanzo Mungu.
Hamna. Kwenye ile Mungu sasa kama Biblia iko sawa hiyo. Hebu rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba.
Sio hapo mwanzo pesa. Si umesema hivyo? Sio hapo mwanzo shangazi. Sio hapo mwanzo ndugu. Sio hapo mwanzo mali. Sio hapo mwanzo biashara. Watu wanahangaika sana. Kanisa lenyewe hata halijafika mbali. Kuna watu wanapita wanarudi, wanapita wanarudi. Mungu wangu. Sijui haya kama watafanikiwa tutaona. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, endelea. Mbili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Sema ukiwa. Sema ukiwa. Endelea.
tena utupu,
Sema utupu. Sema utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sema giza. Kwa hiyo unaona ukiwa, utupu na giza. Hiyo ni nchi iliyo sawa. Hayo ni mazingira yako sawa. Haya ni mazingira rafiki. Ukiwa, tupu na giza. Endelea.
Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso vilindi, katikati ya ukiwa, katikati ya utupu, katikati ya giza, Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso vilindi vya.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru. Hapo hapo twende pamoja. Nimekwambia roho na neno, si ndio nimezungumza? Si ndio nimezungumza? Si ndio nimezungumza? Mungu anapotaka kubadilisha vitu anatumia vitu viwili kubadilisha, yawe ni mazingira, iwe ni kazi, iwe ni biashara, uwe ni utumishi, yawe ni maisha. Anatumia vitu viwili. Cha kwanza anatumia roho. Katikati ya mazingira hayo Mungu anatuma roho wake. Amen. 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 Kwa nini? Uumbaji ule ulivurugwa, haukuwa ule ambaye Mungu alikusudia, kwa sababu Mungu ndani yake hakuna giza. Kwa hiyo kuna vitu viliharibiwa. Kwa hiyo ili Mungu avitengeneze, alimtuma kwanza roho. Hebu roho, hebu nenda ukaangalie kwanza huko, nenda ukacheki kuna nini kimetokea huko, hebu kaangalie huko chini. Kwa nini? Anapotaka kubadilisha kitu ambacho shetani amekiharibu, anamtuma roho wake kwanza. Anamtuma roho wake kwanza aende, alafu anasema was moving. Tafsiri ya Kiswahili inasema akatulia, lakini tafsiri ya Kiingereza inasema alikuwa anatembea. Maanake kama anatembelea lindo, anacheki kuna shida gani imetokea, ili giza limetokea wapi, haya mafarakano yametokea wapi, ili tatizo limetokea wapi, uchumi umepigiwa wapi? Kwa sababu anasema katika Zaburi anaituma roho nao wanafanya upya. Mungu akitaka kubadilisha anatuma roho wake ili aende kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya mabadiliko katika namna Mungu anavyotaka. Amen. Amen. Ya pili, roho anaweza akawepo lakini bado mabadiliko yasiwepo. Narudia tena. Roho anaweza kuwepo lakini mabadiliko yasiwepo. Na wapendwa wengi hivyo hivyo. Roho si yuko ndani yetu, Roho si yuko ndani yetu, Roho si yuko juu yetu, Roho si yuko pamoja nasi, ndivyo Biblia inasema. Lakini why hakuna changes kwa wapendwa wengi, wakati tayari Mungu ameshamtuma Roho wake? Akimtuma Roho wake ni kwa ajili ya kutengeneza mabadiliko, mabadiliko ya maisha yako, mabadiliko ya ufahamu wako, mabadiliko ya huduma yako, mabadiliko ya uchumi wako, mabadiliko ya kazi yako. Unapoona kuna Roho Mtakatifu, maana yake kuna viashiria vya mabadiliko, lakini Roho anaweza akawepo pale, mabadiliko hayapo. Kwani nasema halibadilishi? Hakubadilishi. Huyo roho alikuwa anaenda tu anacheki, oh, kumbe waliharibu uchumi namna hii, oh, kumbe waliharibu biashara namna hii, oh, kumbe waling'oa pale, oh, kumbe alivuruga nchi, oh, kumbe alivuruga. Roho anaenda, lakini bado hakuna mabadiliko. Mabadiliko yalianza Mungu aliposema. Kwa hiyo sema unaweza ukawa na roho lakini kama hujajifunza kusema hakuna mabadiliko. Kusema nini? Kusema unachotaka kiwe. Kwa namna gani?
Kusema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wapendwa wengi adui kawafungia hapo kwenye kinywa, hawajifunzi utendaji na muunganiko wa maneno yao na Roho Mtakatifu ili kuzalisha kitu. Roho anasubiri useme, Roho anasubiri useme. Ukisema nuru kwenye biashara inakuwa nuru. Kwa nini? Muunganiko wa Roho na neno vimeungana kuzalisha kitu. Ndio maana alivyokuja Elisha, wala sikuwa na maneno mengi, nilisema iwe nuru, iwe nuru. Na kusema iwe nuru, maana yake najua Roho Mtakatifu yupo. Na kweli alianza kwenda, akaanza kwenda, akaanza kwenda, akaanza kwenda, mwisho akarushwa kule. Kwa nini? Ninajua Roho Mtakatifu anasubiri neno ili kusudi azalishe kitu ninachotaka kiwe. Wewe unasemaga nini? Bwana Yesu asifiwe. Atakayeambia huu mlima ng'oka ukatupwe baharini, aamini ya kwamba hayo anasema yametukia yatakuwa ya kwake. Marko 11:23. Unasikiza nini? Ninachotaka kiwe nikiseme, nikitaka uzima niseme uzima, nikitaka furaha. Wengine wanakaa kwenye maisha ya huzuni, wamekaa kwa sababu wameamua kuwa na huzuni, hawajaamua kusema furaha. Wewe kwenye huzuni sema furaha, kwenye giza sema nuru, kwenye magonjwa sema uzima, kwenye matatizo sema solution. Hicho kiko ndani yako, sio ndani ya Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Anakumbuka wakati wa mchungaji tulipokuwa tunakaa pale, walikuwa wanatengeneza matofali. Kwa hiyo kulikuwa kuna shimo. Unajua watu wa matofali ya kuchoma hawaangalii mazingira, wanachimba tu. Mafuriko yakija mtajua wenyewe wenyewe huko. Alafu akaniambia lakini hawa wanaharibu mazingira. Akasema sasa tufanyeje? Akasema tuombe. Sasa kuomba maana yake ni kuwaruhusu wafanye kazi. Tukakataa hawa watu wasifanye kazi. Tukafunga lile eneo kwa njia ya maombi, hawakujua. Alafu nikamfuata mmoja nikamwambia mtafute eneo lingine, maana hapa mtafukuzwa muda sio mrefu. Hazikupita wiki mbili, wiki tatu, wakapigwa stop. Kwa nini? Issue inaanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu ndio inatokeza kwenye ulimwengu wa Sikiliza, inawezekana una ndoto kubwa, inawezekana unatamani uwe mtu mkubwa, inawezekana unatamani utajiri, inawezekana unatamani afya, inawezekana unatamani kuinuliwa. Haiji mpaka useme. Kinywa kilichofungwa ni ushindi uliofungwa. Jifunze kusema unachotaka. Aliye dhaifu aseme sasa ana nguvu. Ikifika asubuhi, jisemee kama kidonge cha hospitali, mimi ni mzima, mimi ni afya, mimi ni mshindi. Uzima wa Mungu uko kuanzia utosini mpaka katika wawa. Ninaenda katika upya uzima, sitashindwa. Wewe ukijifunza kuyasema yale maneno unayatamka, Roho Mtakatifu anayachukua, anaingiza kazini. Wewe huwa unasemaje? Huwa nawatolea ushuhuda. Binti mmoja alikuwa na darasa la 4, alafu akaanza kushuka chini, alafu mama yake akamleta kwangu. Akaniambia kuna shida gani? Akaniambia. Nikakaombea, alafu nikakapatia assignment ya kufanya. Nikamwambia kila ukiamka asubuhi jitangazie wewe ni wa kwanza. Nikakaandikia, kajiwekee jina lake, alafu kawe kama kanatoa matokeo. Mimi fulani fulani fulani, matokeo ya mwalimu amekuwa wa kwanza, mpigieni makofi. Alafu nikamwambia na wewe jipigia makofi kila asubuhi. Ukienda asubuhi jisemee, ukirudi mchana unaweza kujisemee, usiku jana jisemee. Baadaye alirudi kwenye nafasi yake.
Sio tu kwa ajili ya manyanyantore, ni kwa ajili ya kuumba visivyokuwepo viwepo. Tuko sawa? Tumia kinywa chako vizuri kubadilisha hatima yako. Tuko sawa? Mwambie Mungu, sema Baba, katika jina la Yesu, tahiri kinywa changu. Kuna watu wao ni negative tu, negative. Sijaonaga hata, hujaonaga. Sema yasiyokuwepo kana kwamba mimi ni tajiri. Umekomaa. Sasa tajiri gani wewe? Hata hela bodaboda huna. Wewe hazijabadilishwa tu, lakini mimi ni tajiri. Alafu unaishi kama tajiri. Sasa tajiri gani anatembea na mandaa tete, vumbi mpaka kwenye kichwa, anaenda tajiri gani? Unaanza kutembea kama tajiri.
Amen.
Wakisema utaolewa, sema hamjui vizuri, ngoja nitafute na shera. Kama unaenda nunua shera, weka kazi. Sema nitavuta shera tu. Hapa lazima na mere shetani akung'onga. Oh, ambia na wewe oh, alafu naambia tena mwenyewe ndo mapengo. Lazima nivute shera. Sema nimekutana na nani sasa? Tukishikilia maungamo ukiri wetu mpaka mwisho. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Amen. Amen. Nilikuwa naombaga nipande ndege. Sasa mimi muoga kweli, kupanda ndege ni ngoma. Nikipanda hata ghorofa 50 juu kwa yani hata siangalii chini, naona kama nataka kuanguka. Siku ya siku nikaenda Dar es Salaam. Bro wangu yuko jeshini pale, ni fundi wa ndege, kaka mkubwa wa kwetu. Nakwambia nikakaa kambini pale. Niliomba ili safari isiahirishwe. Baadaye nikaenda nikaingia kwenye ndege. Kuna jeneza. Si unajua mandege ya majeshi hao wanakufa sana. Wewe tuna mwili wa maiti hapa. Nikajikau. Nikachukua kitabu kangu ni baadaye niliona dereva anaanza kupeleka ile ndege, anapeleka ndege, anapeleka mbele, alafu baadaye akaanza kuitoa kwa kasi. Nilipopanda juu kidogo nilipiga kelele. Niliona yule captain aliyekuwa naye ananicheki, nikamwambia na mimi kimumu tu kama naogopa. Unaweza ukanicheka madaraka, lakini simepanda ndege ina maiti sawa sawa, lakini simepanda. Tuko sawa. Nimekuwa ninaendaga na basi, mabasi ya yote ya gharama. Sasa hivi nataka kubadilisha sasa, ni kwamba ndege shilingi ngapi kwani hapa mpaka Dar. Nikasema nitabadilisha sasa, nianze kwenda na ndege na mimi nibadilishe kutoka utukufu kwenda utukufu. Ninachosema ni nini? Unachotaka ukisema unaweza kusema ukapata unachosema. Sema wewe ni nani? Sema wewe ni nani? Sema wewe ni nani? Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Katikati ya mapambano nang'ang'ana, mimi ni mshindi. Wanaleta mauti, unasema no, sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, nimepokea roho ya nguvu na upendo na akili iliyo njema. Jifiche kwenye maneno ya kinywa chako. Msaada wako uko kwenye kinywa chako. Sasa wewe sema kama nilivyosema mama, tuone kama shetani atatoka kwa kusema mama. Amen. Amen. Okay, kuna kipindi walinifuatilia. Natoka Mwanza na kwenda Moshi. Lakini naamka alfajiri kuomba. Niliona maombi nayoomba haya sio ya kawaida. Unajua kuna maombi fulani unaomba, unaona kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini kumbe nilikuwa nimeandaliwa ajali. Nilikuwa nakwenda ukweni. Nimekaa kwenye kiti sina amani.
Ninaimba tenzi, sina amani. Ninaweka headphone, sina amani. Ninachukua kitabu naanza kusoma, sina amani. Hii safari aina gani? Tumetoka Mwanza tunafika Hungumarwa, bonge la ajali. Nilisema tu Yesu, kapiga kelele namna hiyo, lakini baadaye nilijua ya kwamba ilikuwa ni ajali. Sasa wale walioratibu ile mauti walisema, walinispoti nilipokuwa nimekaa kwenye kiti, alafu kwa kuna mshale unanielekea. Niliposema tu Yesu, nikapotea kutoka kwenye kile kiti. Gari likapata shida. Baadaye nikakaa, nikasikia mmoja wa wale abiria anasema, hapa alikuwa anatafuta mtu tu mmoja. Akasema mjinga nini huyu? Nikaondoka. Nasema hivi, hawatakupata mpaka kwa kibali cha Mungu. Watashindana na wewe, hawataweza. Watapambana